Habari gani mwanafamilia Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja kwenye engo yake.
Ni kuonyeshana tu babe.
Yani leo jamani ni mazawadi.
Yeah. Lakini watu na enjoy. Unakuta sasa, unakuta kuna mdada ana wanaume kama wanne. Sasa wanaume wale wanne wote wanamletea zawadi. Yaani huyu hapa kwa muda wake, huyu kwa muda wake, kwa muda wake.
Au huyo aposti.
Haposti kama ameletea zawadi.
Kwa sababu kiposti si mtu ataona.
Akaandika tu, akaja akaandika tu thanks my love kwa zawadi nzuri, nimefurahia sana.
Nimependa sana zawadi yako.
Anasema ni mimi hapa. Kanishukuru, kumbe mpo sita. Kanishukuru, wewe ndo mwanaume wangu, nakupenda sana, nimependa zawadi yako. Yaani natamani nije sasa hivi hapo kwako. Asema unacheki. Anaelewa sana mtoto huyu. Kumbe ni wanaambia ni general wote. Unaweza kutafasiri ni mimi nimeambiwa, ni mimi nimeambiwa, kumbe sio wewe. Ameamua kupiga 4 in 1. Yaani tunaita 2 2. Hatari sana.
Bwana Nana Dolly naye bwana kaweza kuletewa bwana zawadi na mpenzi wake.
Okay?
Anasema huyu si mpenzi wake, ni mume wake.
Mume wake. Mimi nikafikiria mbali sana, nikaona labda Fred Vunjabei amesambaza upendo kwa upande mbili zote kwa Hamisa po milioni 5. Huyu hapa kapewa tu dogo sana.
Yaani kafuki.
Kama 300,000 sijui si 100,000.
Kwa sababu fungu ni dogo.
Yaani funga dogo sana. Emu haifiki. Yaani mimi piga labda 500,000. Sasa 500,000 yenyewe haifiki.
Hapa 200,000.
Labda hata 70,000.
Asi kiwango mwanaume wako hatua yake ikoje kimaisha?
Ndio aina gani? Huyu hapa, huyu alinunua chopa akiwa shuleni, manake pia ndio una mume ambaye ni crust. Yaani kwa sababu kutoa milioni nini fresh.
Alinunua gari huko chuo.
Akiwa chuo.
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo Nana Dolly ameweza kuiposti, alafu tuje tuone watu wamesema nini.
Surprise!
Jamani. Oh my God. I got
Hongera. Hongera.
Oh my God.
That's nice. Rafiki yako anakupenda sana kabisa na utu.
Oh, this is so beautiful.
Malizia hizo nyingine.
Kuna nyingine tena?
Yeah. Aya, zimetoka kwa mume wako from Marekani hiyo.
Nakupenda. Unajua mimi nilijua sijatumiwa zawadi.
Sema shemeji hajatupa matisheti ya Shemdarling, sijapenda.
Oh my God. What's this? What?
Mbona nzito? Hamna shida, sawa.
Yeah. Oh my God.
You're so happy. Oh my God. Mambo unayopenda rafiki yako.
Yeah. Jamani, thank you baby. Oh my God. This is so beautiful. Thanks.
Mbona haulii?
Makeup. Makeup itaharibika. Oh my God, jamani. I love this. Ila sijafungua. What's this? Haitafungua nyumbani.
Kute bana uko.
Yeah. I thought sijaletewa chochote.
Oh, nimesemaje hapo?
Umefurahi eh?
I just feel like crying.
Sawa.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, wadada wanafurahi bwana.
Anaenjoy sana. Na jana
Hiyo msemo wako asili mwanangu, ukipeleka maua yenyewe inakuwa
haina issue. Wewe unaona Rich Mitindo kapeleka maua na pesa.
yaani wewe jazamo kila kitu, jazamo sijui maua, weka masaa, weka manini.
Lakini pesa hiyo. Lakini pesa iwepo.
Iwepo.
Na nani huyu yani ni pesa ya usumbufu ya kufungua lile makaratasi karatasi kufungua. Hiyo pesa ilikuumiza baby, ukiwa unafungua fungua utajipoza kwa nyama. Kwa unaweka hela mle na afuna kabarua. Unacheki Hamisa ni nini maua yamo lakini begi limo ndani.
Pesa.
Nini begi limo ndani.
Wolpa.
Begi kama kawaida. Kwa hiyo pesa maua sasa hivi unaambiwa peleka kwenye nyuki. Sisi sio mali asili.
Unatuletea maliasili ndo wanakaa na nyuki huko nini mizinga na maua maua kama hayo. Sisi hatuhusiki na mambo ya maua, leta pesa. Kwa yale maua tutatunza, unaweza kagawa kayachoma moto, lakini pesa akanunua kitu kikubwa.
Sasa kwamba watu na waume zao bwana. Vipi wewe ndugu mtazamaji, leo mpenzi wako kakuzawadia nini?
Imekuwaje? Wewe umepewa nini? Tuulizane, wewe umepewa nini? Hujapewa chochote.
Binafsi mimi sijapewa.
Ndio hivyo. Unabaki kuwa mpenzi mtazamaji.
Ongeza kwamba ukiendekeza maisha ya hawa wajinga unaweza kujinyonga bure. Ukute hizo zawadi kajipa mwenyewe.
Watu ambao tuna hela. Ukiwa una hela ndo unakuwa unafikiria hayo.
Sasa kwamba jamani, mnatufanya sisi wengine tujione tunasindikiza kwenye mapenzi.
Ya useme ndo ukiwa na moyo wa kijinga, moyo ambao una tamaa tamaa, alafu kiangalia mpenzi wako hajakupa kitu chochote, alafu kuna watu ambao wamepewa, unaona mwanaume hafai, nitafute mwanaume mwingine. Kumbe unapotea mwenyewe. Rizika.
Kwa sababu kwamba huo ndo ukweli, wamejizawadia wenyewe, maana wasipoposti utaonekana hujapewa.
Mchalala. Hauna issue.
Simu haziiti.
Mambo yashakuwa magumu sana.
Kwa sababu kwamba mie nipo nazurura kwenye mitandao. Kwamba mie nipo nazurura kwenye mitandao, mara Snapchat, mara WhatsApp kidogo, TikTok kwa mbali. Sasa hivi nipo Insta, yani nipo kama nesi wa zamu.
Nakagua wagonjwa.
Natoga tu.
Ngoja niingie Snapchat nikaangalia kilichojiri, unaangalia angalia. Haya bana, mpeana zawadi. Unarudi tena huku, ngoja niingie Insta, niingie wapi? Pamoto sana.
Sasa kwamba jamani, mnatufanya sisi tujione tunasindikiza mapenzi. Sasa kwamba mnawapataga wapi wanaume wa hivyo jamani? Ngoja nikazane kwenda Kawe.
Kwenye maombi.
Kwa Mwamposa.
Akaombewe. Sawa.
Kwa sababu kwamba achana na zawadi, hata kuwishi tu happy Valentine Day hakuna.
Ni changamoto sana.
Pole.
Changamoto.
Mwingine anapewa zawadi, wewe kuishiwa tu.
Kumtakia tu
Ila bora mwanaume inaweza isiumize, lakini kwa mwanamke huoni ni challenge kidogo eti kutoishiwa.
fanyeje?
Alafu unaona uko wewe unajijua kabisa niko kwenye deep love.
Anajisikia vibaya.
Alafu yani unaona tu wenzako yani
Mshikaji anavunga. Jifanye uko busy, alafu yeye anapostiwa, mpaka status anaandika. Sasa mbona kwa maana yake huyu yani mimi sina thamani kwake yani. Lakini wengine pia waga wafahamu hizi mambo hizi. Unajua kwanza haya mambo ya siku kama hizi waga ni za watu unajua watu wale maisha yapo, alafu watu ambao wanakumbuka matukio. Yaani sisi ambao unawaza maisha magumu, yani hujui kwamba tunaangalia matukio makubwa.
kwa sababu mimi toka nimezaliwa sijata kusherehekea birthday yangu.
Sasa mtu kama wewe unaweza ukakumbuka kuna siku hapa nao. Yaani watu tunaangalia matukio makubwa kwamba sasa hivi tunakoelekea sasa hivi ni kwenye Pasaka. Yaani sasa hivi mtu ashaga ilipoisha tu mwaka mpya, tusubiri Pasaka, baada ya Pasaka tutakuwa na Idi. Yaani hapo tutakuwa baada ya Idi pale tutakaa tutakuwa na huko mbele mbele tena tutakuwa tuna maulidi si manini nini, baadaye tena tutakuwa na Krismasi mwaka mpya.
Christmas.
Yaani ndio sherehe ambazo zinakuwa zinajulikana. Sasa hizi ndogo ndogo hapa za kina mama duniani, wanaume majasiri duniani,
Kuna ile 8 8 aga inatamba vijijini.
namba sina eti namba 77 na 77 88 na 77. Zote
Kwa nini zile aga ziko kule tu? Zinawahusu siku ya wakulima, sikukuu ya wafanyakazi.
si mambo ya na hata mjini pia zinawahusu wafanyakazi tarehe 1 5 mwezi wa 5 Mei Mosi ile.
Na lini sikukuu ya wakulima?
Si ndio si 8 8 sijui mimi nishasahau.
Lini 7 7.
Kipindi nasoma sio nafanya biashara sina na wapambanaji katika jamii 77 sijaelewa, nishasahau. Nishasahau, lakini ni shule ambazo zipo. Ni si za mambo ya wapenda nao. Unaweza kumuuliza hata mzee akamwambia sifahamu hii, maana ni aje hizi za kutengeneza tengenezwa tu ili watu wapate pa kupumzikia. Kuna shughuli zingine zinatengenezwa watu wapate kidogo siku ya kuenjoy kupumzika.
Kwa jana ilikuwa ni holiday. Watu wakwenda kazini.
Kuna baadhi amna bana, ile haiwezi kuwa official bana. Yaani usiingie kazi, usiende kufundisha shuleni wanafunzi eti kuna siku wapenda nao, utapigwa sana. Serikali sio amna, haiwezekani, haiwezekani kwanza.
Nchi hii
Ni vitu tu vya
8 8 lakini aga waendeshe.
system. Ya, zile ni official za kiserikali kabisa zinajulikana na ni za kitaifa zinajulikana. Kwa hiyo huwa hawafanyi shughuli yoyote.
Siku hapa nao lakini ya kitaifa vile.
Ndogo sana hii.
Ya kidunia Lakini ni ndogo sana.
Kidunia.
Little bit. Wazungu tunasema little bit.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.